Mwenyewe binafsi kama naibu katibu mkuu nimekuja kuongea na walimu wangu majembe haya hapa. Lakini waziri wangu anapenda kusema kuno anoga afile Kizaramo hiki kwamba mtu anasifiwa akifa. Mimi nimesema nije kuwasifia walimu wangu leo mwenyewe kwa mafanikio makubwa walioyapata. Shule hii mwaka jana ilikuwa na 0.67 kwenye matokeo ya kidato cha 4. Mwaka huu imepunguza zile 0 mpaka 19. Mwaka jana walikuwa na division 1 5. Mwaka huu wamepiga division 1 13. Mwaka jana division 2 zilikuwa 20, mwaka huu wamepata 32. Division 3 zilikuwa 36, wamepata 49. Kwa kweli hili jambo sio la kunyamaziwa. Pamoja na changamoto nyingi walizokuwa nazo, wamefanikiwa sana kuongeza ufaulu. Na leo tumekutana, wametaja changamoto zao, nimezichukua na tumekubaliana, tumewekeana mkataba hapa na walimu wangu kwamba mwakani tunafuta 0 na 4. Kwa sababu hizi division 1 na 3 walizozitengeneza, maana yake mwaka jana zilikuwa 5 1, mwaka huu ziko 13, maana yake wametengeneza watoto 8 wa ziada kuipata ambao watapata degree. Wametengeneza wahandisi 8 wa ziada, si ndio? Na wametengeneza waandishi zaidi ya 12 wa ziada kwa kuongeza tu 12 za ziada kutoka mwaka jana. Kwa hiyo jambo hili wanasema, wazungu wanasema carrot and stick, si ndio? Lazima kwanza u acknowledge kitu walichokifanya kwenye matokeo yao ya kidato cha 4, na tumekubaliana mwakani tunafuta 4 na 0. Wamenieleza hapa changamoto zao, nyingine tumeanza tutazitatua sasa hivi na nyingine tutaziwekea mkakati wa utatuzi ili mwakani tutakutana tena tarehe kama hii. Na mwalimu mkuu amenifurahisha sana, akasema asipofuta 0 mwakani anajiuzuru mwalimu mkuu. Na wamemsikia hawa jamaa, au mnataka huyu jamaa asiendelee kuwa tena mwalimu mkuu? Mnamtaka? Hii shule ni ya mfano na ni shule mpya kabisa ya msingi ambayo imejengwa kwenye jiji la Dodoma na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu za msingi ambao umechangiwa na vitu vingi, hasa wananchi kuhamia wengi kuhamia Dodoma, kama mfano Dodoma kugeuka kuwa jiji kuu, na makao makuu, lakini pia programu yetu ya elimu bila malipo. Kwa sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana kuwa na wanafunzi wengi hasa kwa wasajili kwenye shule zetu. Na shule hii itakuwa na uwezo wa kuchukua watoto 705 ambapo watatoka kwenye shule za Ipagala A na B, Mlimwa C na Chadulu. Watoto hizi ni shule ambazo zina wanafunzi wengi sana, zina overcrowding. Kwa hiyo tumejenga shule hii kwenye eneo hili kwa ajili ya kupunguza overcrowding kwenye maeneo yale. Na kama unavyoona katika shule hii tumededicate madarasa matatu kwa ajili ya elimu ya awali, kwa maana mikondo mitatu. Takriban wanafunzi 75 wako wataanza hapa wa elimu ya awali, na wanafunzi watakaobaki zaidi ya 600 ni kwa ajili ya darasa la kwanza mpaka la saba. Na kama unavyoona miundombinu yake hii ni miundombinu ya kisasa kabisa. Shule ina tiles hii. Na ziara yangu hii inafuatia ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambaye alielekeza shule hii kufikia mwezi Februari ianze kwa kudahili watoto wa darasa la kwanza. Sasa kwa sababu watoto wa darasa la kwanza kwenye shule hizo nilizozitaja tayari wameshadahiliwa, tuko kwenye maandalizi ya mwisho ya kukamilisha shule hii na kufikia tarehe 5 Februari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Selemani Jafo, watoto wale watahamishwa hapa na shule itazinduliwa rasmi. Kwa miundombinu tumefikia asilimia 95 na sasa hivi halmashauri ya jiji inaendelea na utayarishaji wa kwa maana external work kwa ajili kuitayarisha shule kupokea watoto, na kwa taarifa niliyoipata kwa DO ni kwamba wanaendelea pia na maandalizi ya viwanja vya michezo.